3, we shall give a picture. We shall know the picture of what I want to say, and that is where the subject is.
Nehemia mlango wa pili mstari wa mwisho,
Nehemiah chapter 2, the last verse, verse 20.
mstari wa 20. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Then
Mlango wa 3 mstari wa kwanza.
chapter 3, verse 1,
Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakalitakasa. Am I right? Yes. Mpaka mnara wa Hananeli. Na baada yao wakajenga watu wa Yeriko, na baada yao akajenga Zakuri mwana wa Imri, na lango la samaki wakajenga. Mstari wa 7, na baada yao
verse 7,
wakafanyiza Melatia Mgibeoni na Yadoni Meronothi watu wa Gibea, na Mispa raia wa kiti cha enzi cha liwali wa ng'ambo ya mto. Mstari wa 12, na baada yake wakafanyiza Shalum mwana wa Halonehi, Akida wa Biblia yangu imepakwa uchafu fulani hapa mweusi.
verses 12,
Wana wa nani hapa? Wana wa nusu, wana wa nusu au nini ya Yerusalemu, wana nusu ya Yerusalemu. Naye yeye na binti yake lango la bondeni wakalifanyiza, na kadhalika wakadhalika wakadhalika.
and so on and so on.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru
God Almighty, we thank you
kwa jinsi ulivyo wa ajabu,
for the way you are so wonderful,
unavyokusudia mambo yako
and the way you intend your things
na kuwaweka watu uwatakao
and place the people you will
kama wakala wa huduma,
as agents of the ministry,
wa kupanga na kuonyesha njia,
of planning and showing the way.
lakini utendaji wa kazi
But the real operations of work
na nguvu ya huduma
and the energy for the ministry and comes from you, O Lord.
ikatoka kwako Bwana. Tusaidie hata leo.
Help us even today.
Viongozi tunakuhitaji.
Leaders, we need you.
Sisi wenyewe Bwana hatuwezi.
We alone cannot.
Tunachoka,
We become tired.
uko wakati wa kukata tamaa
There are times we are discouraged,
na hata mara nyingine kuvunjwa moyo.
and sometimes we are discouraged.
Tusamehe Bwana.
Forgive us.
Tupe watu wa kututia moyo.
Give us people to encourage us.
Tupe watu wenye moyo wa kuinua mikono yetu kama Musa alivyoinuliwa,
Give us people that will lift up our hands as the hands of Moses were lifted up,
kwa sababu bado tungali vitani.
because we are still in the battleground.
Tujalie mapambano mazuri,
Give us good battles
yenye kuteka nyara na ushindi.
that takes captives and we become victorious.
Mwaka huu wa 2025.
This year, 2025.
Tuma watu wa mbinguni kwetu Bwana.
Send the heavenly people to us.
Tuma Mikaeli na jeshi lake
Send Michael and his angels to help us
watusaidie katika utumishi wa Injili na katika vita vya imani.
in this ministry of the gospel and the battle of faith.
Libariki kanisa lako katika jina la Yesu.
Bless your church in the name of Jesus.
Amen. Mtu wa Mungu Nehemia
The man of God, Nehemiah,
alikutana na watu wawili,
met two people,
Sanballat
Sanballat
na Tobias.
and Tobias.
Inasemekana hawa watu
It is said these people,
walijichanganya na wana wa Israel
they mixed up with the children of Israel
kutokana na nafasi zao za utawala.
because of their leadership position.
Historia inasema
History says
huyu Sanballat
this Sanballat
aliwahi kutawala nchi ya Uyahudi ya kaskazini,
he was once a ruler of the northern part of the Jewish country.
sehemu ya kaskazini ya Uyahudi, na wanasema
And they say Sanballat,
Sanballat maana yake ni dhambi.
meaning sin.
Nimeona kwenye Kiingereza kabisa sin
I've seen it in English, it means sin.
au Mungu wa jua.
Or God of the sun.
Inasemekana Sanballat
It is said Sanballat,
alikuwa liwali au gavana wa nchi ya Uyahudi ya sehemu ya kaskazini.
he was a governor of the northern part of Israel.
Inaaminika kwamba pia Sanballat
And also Sanballat,
alijichanganya. Ukisoma maandiko ambayo nimeyasoma utaona alikuwa na mchanganyiko wa wana wake na watu wake kuoa kwa Wayahudi.
so he mixed up with the Jews and they married each other.
Kwa hiyo Sanballat
So Sanballat
akawa anamwabudu Mungu wa Wayahudi,
he was worshiping God of the Jews,
lakini anachanganya na miungu ya kwake mwenyewe.
Ya kwake mwenyewe.
and mixing up with his own idols.
Na huyu mtu mwingine Tobias,
And Tobias,
wanasema pia wanahistoria kama amewahi kutawala yeye na jamaa yake Yuda ya Kusini,
and the historians say, and he was a leader of the southern Judah,
na akawa liwali kwa karibu karne moja yeye na ukoo wake.
and he was a governor for almost one century.
Hey, utashangaa jina Tobia lina maana ya Bwana ndiye Mungu.
And the name Tobias means God, the Lord is God.
Yeah, the Lord is God.
The Lord is God.
Hey. Huyu naye anadhaniwa kumwabudu Mungu wa mbinguni,
And he also said he was worshiping the heavenly God,
lakini pia alichanganya na miungu ya kabila lake au imani ya kwao ya nchi yake.
but he was mixing up with the idols of his country.
Lakini watu sasa wako katika taifa la Uyahudi, kwa sababu Uyahudi imesambaratika, inatawaliwa ovyo ovyo.
They were in the Israelite area because they had scattered. The Israelites were scattered all over.
Kwa hiyo watu hawa wawili na marafiki zao wengi sikuorodhesha hapo,
So the two people, with their friends, I did not list them up,
walikuwa na furaha sana kuona
Kuona mji wa Yerusalemu umesambaratika.
Yerusalemu umesambaratika,
they were happy to see a destroyed Jerusalem city
They were happy to see.
kwa sababu hawakuwa Wayahudi hawa, walikuwa wapagani, lakini waliojichanganya.
because they were not Jews. They were heathen, but they had mixed themselves.
Kwa hiyo tunaweza kusema walikuwa watu wenye hila au wanafiki katikati ya Waisraeli.
So we can say they had hypocrites in the midst of Israelites.
Wakati Nehemia hajaja kutoka Babeli kuja kujenga na kufanya upya Yerusalemu na kuirudishia hadhi yake,
Before Nehemiah arrived from Babylon to repair Jerusalem and restore the nature of Jerusalem, they were living well with the Jews.
Hawa watu walikuwa wanaishi vizuri na Wayahudi, na hata kanisani walikuwa wanafika, na mmoja naambiwa alishiriki kutunza sadaka.
Even in the church they were going, and one of them was even a treasurer of the offerings.
Kwa hiyo alionekana ni mmoja wao wa Wayahudi wazuri.
So they were reckoned as one of the good Jews.
Lakini sasa anapokuja Nehemia
Now when Nehemiah comes
kujenga Yerusalemu na malango yake,
to rebuild Jerusalem and her gates, we read,
tunasoma ndipo wapi pale? Maana nimesoma pachungu sana.
there is a place, it's a bitter place that I read.
Mstari wa 9, ndipo nikafika kwa liwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme kuthibitisha nimetumwa na mfalme manake.
Verse 9, to confirm that I've been sent by the king,
Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake na wapanda farasi wake pamoja nami.
and the king had sent leaders of his host, governors of his host, and with me.
Hii ilikuwa kazi ya maombi aliyoomba Nehemia.
This was a result of the prayer that Nehemiah prayed.
Tumesoma Jumapili iliyopita mlango wa kwanza, unaweza ukausoma tena na tena.
We read in chapter 1, you can read again and again.
Aliomba maombi ya kulia,
He prayed prayers of tears.
aliomba maombi ya kuomboleza,
He was mourning.
aliomba maombi ya kujigaragaza chini,
He fell down and prayed.
alifunga na kuomba usiku na mchana kwa siku kadha wa kadha.
He fasted and prayed day and night for a number of days.
Akaungama dhambi ya taifa lake, akaungama dhambi ya ukoo wake, akaungama dhambi ya wazazi wake, akaungama dhambi ya yeye mwenyewe.
He repented the sin of his nation. He confessed the sin of his clan. He confessed the sin of his parents. He confessed his own sins.
Akalia sana sana.
And he cried a lot.
Na yale maono ya kuharibika kwa Yerusalemu
And the vision of seeing a destroyed Jerusalem
yakawa yameingia na kuzama ndani ya moyo wake,
was deep in his heart, deep in his mind, deep in his emotions, deep in his mind.
ndani ya ufahamu wake, ndani ya hisia zake, ndani ya akili zake, kiasi ambacho akimhudumia mfalme
To the extent that when he was serving the king, and it was normal for him,
kama ilivyokuwa kawaida yake, mtu mmoja mkuu sana aliyekuwa kiongozi wa waonjaji wa chakula cha mfalme na mvinyo yake,
a great man was a cupbearer of the king.
huyu sio mtu wa kawaida,
It's not a normal person.
ni mtu wa cheo kikubwa, ni mtu aliyeona uso wa mfalme kila siku asubuhi na jioni na mchana na usiku.
That was a great position. He's a person who could see the face of the king day, morning, evening.
Nehemia hakuwa mtu wa hivi hivi,
Jeremiah was not just a lay person.
lakini ni huyu afisa mkubwa aliyejigaragaza chini,
He was a senior officer who prayed down.
afisa mwenye heshima zote, analia.
He had all the honor, but he was crying.
Nilisema nani hao ndugu zangu wa Marangu
The people from Marangu,
wana msemo wao na upenda wa kulia,
they have their own statement when they cry. I like it.
wanasema kuporora, kuporora. Kuna Marangu hapa?
Do we have a person from Marangu?
Bwana witness, huo ni Marangu kweli? Wapi Marangu mmoja hapo?
Witness, are you a Marangu?
Marangu mtu mzima yuko wapi? Yuko wapi? Nyuma yangu? We mgogo bwana. Hawataki kujionyesha bwana.
They don't want to show up.
Hey, we flotea.
Frotere.
Hebu kulia sana ni kuporora kweli?
Crying much. Is it kuporora, as you say?
Au nilipata wapi?
Where did I get that vocabulary?
Haya, baadaye utanijibu.
Later on, you will answer.
Lakini unaweza kuona huyu mtu.
But you could see this person,
Unajua hata mawaziri wangalikuwa wanamuogopa Nehemia. Unajua
even ministers would be fearing Nehemiah.
Nehemia alikuwa kama shushushu mkubwa asiyokuwa kawaida.
He was like a great spy.
Mawaziri walikuwa hawamuoni mfalme kila siku,
Ministers were not seeing the king daily until when they are called.
mpaka waitwe, mpaka waitwe. Hata wakuu wa mikoa mpaka waitwe.
Even governors until when they are called.
Lakini yeye yuko pale ikulu
But he was at the palace Day and night.
siku na mchana, Jipime wewe na Nehemia
Please compare yourself with Nehemiah.
jinsi unavyoomba.
The way you pray.
Lutembeko, naomba kistaarabu sana, kiofisho.
You pray as a civilized person.
Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, I worship you, God.
Unajua Mungu na kuabudu.
Oh, Heavenly Father.
Oh. Ninakutukuza.
Oh, wonderful, wonderful, wonderful.
Wewe ajabu.
I honor your name.
Ninabariki jina lako.
You are so great, Lord.
Wewe ni mkuu sana Bwana.
Oh, loving Father.
Baba mwenye upendo.
Yeah.
And so on and so on.
Hapana.
No.
Afisa mkubwa kajigaragaza,
A senior officer fell on the ground.
yale maombi yakatia mzigo mkubwa ndani.
The prayer laid a great burden in.
Na unajua nini?
And what do you know?
Alipoambiwa aombe atakwenda Yerusalemu kujenga kwa muda gani?
When he was told to pray, he will go to Jerusalem and build.
Kalinga, huwezi kuamini.
And he was even told the time.
Aliomba miaka 12.
He prayed for 12 years.
12 good years.
Miaka 12.
Ajitenge na ule uzuri wote wa Babeli.
He was outside the goodness of Babylon.
Aende mahali palipoharibika, palipobomoka, palipoporomoka, kifusi na masizi na majivu.
Go to a destroyed city that has a lot of ashes.
Anaacha uzuri ule wote,
We leave all the beautiful land of Babylon.
anakwenda kwao.
And he goes to his own place.
Maono yanamtuma kwao, kuliko haribika, kuliko chafuka, kusiko na hadhi, kusiko na heshima.
The vision are sending him to his place, where the city is destroyed and dead, which has no honor.
Aomba kukaa miaka 12.
And he asked for that he will be there for 12 years.
Nani angaliomba hiyo?
Who would ask for that?
Kijijini kwenu kwenye kule ulikozaliwa unakwenda papu na rudi, na mara nyingine hujaenda kabisa,
In your own village, you go for a brief time and come back. And sometimes you even don't go.
kwa sababu kule vijijini hatuna hata choo kizuri cha kuchuchumaa, si unajua?
Even in the village, there's no even good
Kwa wale walioendelea zaidi hatuna vyoo vya kukalia.
laptop. You got no the Western toilets.
Mimi na mke wangu nimehubiri vijijini, unakwenda chooni mchanga hapo chini, unaweka karatasi za tishu zikusaidie kidogo kufunika mchanga kijijini.
You go and use pit latrines.
Nimehubiri vijijini na mke wangu, unapewa mahali pa kulala, mijusi wakipita huko udongo wote unaporomokea kitandani.
When you sleep, lizards, when they pass, mud will come to the bed.
Nakwambia kweli kabisa. Nimekwenda kijijini nimehubiri, alafu mahali pa kuogea pameshonwa kwa makuti au nini ile inaitwa mianzi ya kile chakula cha Wagogo kigumu kile kinaitwa nini, unga wa nini ile miti ile. Ile mianzi uwele, mianzi ya uwele
Trees of uwele, millet
ndio imejenga mahali pa kuogea.
is where they have put the place, the bathroom.
Alafu pafupi namna hii, pafupi namna hii. Kama ni mwanamke mkubwa huku mrefu, labda uoge na sidiria.
And the place is short. If you are tall, maybe you wash yourself with the blood.
Shida. Shida. Na hutaoga mchana au asubuhi au jioni, unangoja giza zito.
You wait when it's deep in the night.
Eshmende amejua.
Ishmael knows.
Sasa huko huwezi kuomba likizo ya kwenda kukaa huko miaka 12 wewe.
You cannot ask for permission to go there for 12 years.
Hata kama ni kwenu na unakaa choo cha kukalia hapa mjini cha Europe.
Even if it's your own place
Alafu maji ni ya shower, shower.
and you got showers,
Kule ni kikopo. Unachota sijui mara 50.
you take a tin and put it there.
Kinatesa kile kikopo, kinatesa kweli.
And it's a challenge.
Lakini huyu mtu wa Mungu, maombi, kulia, kuomboleza, kulala chini kwenye mavumbi, kukaweka maono ambayo aliona nyumbani kwao sawa na Ulaya.
But this man of God, prayers, crying, mourning, sleeping down on the dust. And he saw his own place like Europe.
Anakwenda kujenga ndio, anakwenda kufanya upya ndio, akapathamini Kama kule alikokuwa ugenini kwenye ufahari mkubwa.
He's going to build, yes. He valued it as he was in the foreign land where there is a prestige.
Niangalia hapo.
Look at me.
Tunahitaji kuiangalia kazi ya Mungu kwa jicho la tofauti.
Tunahitaji kuiangalia kazi ya Mungu kwa jicho la tofauti.
We need to look at the work of God with a different eye.
Tunahitaji kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa namna ya tofauti.
We need to give for the work of God with a different eye.
Wewe unatuletea hapa shilingi 200 au 2000 au 20,000
You bring 200 shillings or 20,000
au unatuletea 100,000 ya ujenzi.
or 100,000 for construction.
Alafu tunasema jina la Bwana libarikiwe, huyu katoa 100,000.
And we say, blessed be the name of the Lord.
Lakini benki yako wewe una milioni 18.
And you have 18 million in your account.
18.
18 million.
Wewe hapo milioni 18.
You have got 18 million.
Huyu mpendwa hapa anatupa milioni 1.
And he gives us 1 million.
Milioni 1.
1 million.
Alafu tunaona na ibada ya pili hasa hakuna watu wengi wametoa milioni 1.
In the second service, no many people that will give 1 million.
Unasema jina la Bwana libarikiwe.
You say, blessed be the name of the Lord.
Asante sana mpendwa, Mungu akubariki.
Thank you, thank you, brother. God bless you.
Lakini mtu ametoa milioni 1 ana milioni 400 benki.
But he has 400 million in his account.
Kabisa.
For sure.
Ndio.
Yes.
Alafu sisi tunakufurahia kwa milioni 1.
And we are happy 1 million.
Huyu Mungu aliyekuumba wakati unazaliwa pale clinic, hata kile kitovu cha mama yako kisikufunge kikakubana, ukafa, ukatoka.
This God who created you, when you were born down, and the cord of your mother could not kill you, and you came back safely.
Hata ile maji yasikufumbe ukanywa ukafa ukatoka.
You came back safely.
Hata ndui haikukuondoa.
You did not die because of polio or any other diseases.
Na polio haikukuondoa, haikuharibu miguu yako. Kuna vijana wakati wa polio mpaka leo nawafahamu wanakwenda miguu imeharibika kwa sababu ya polio, na hawakwenda hospitali, walienda kwa waganga wa kienyeji.
There are people who were affected by polio. They went to witch doctors and they are not okay.
Wewe hapana, unatembea kama askari mwanajeshi.
But you walk like a soldier.
Inapokuja ni kumtumikia huyu Mungu ambaye amekulinda miaka 25, miaka 32, miaka 43, miaka 56.
When we come to serve God who has protected you for 25 years, 56 years,
Unamtreat kama mdogo wako niseme.
you treat him as your young brother.
Tena mdogo wako usiyemthamini.
The young brother that you don't value.
Mwangalie mwenzako.
Look at your fellow.
Mwambie huyu Mungu aliyekuleta hapa, kwa nini usimheshimu?
Why don't you honor God who brought you here?
Mwangalie. Kama hataki muangalie mtu mwingine, mwambie huyu Mungu aliyekuleta hapa, kwa nini
Look at the other person.
Kwa nini usimpe nafasi yake kubwa ndani ya moyo wako?
usimpe nafasi yake kubwa ndani ya moyo wako?
Why don't you give a great chance to
Mungu
Mungu
God who brought
aliyekuleta hapa ulipo.
aliyekuleta hapa ulipo,
the one who brought you
Una mke, una watoto na
una mke, una watoto.
You got a wife, you got children, grandchildren.
wengine tuna wajukuu. Huyu Mungu kwa nini usimpe nafasi inayompasa?
Why don't you prioritize him?
Nafasi ya juu.
Why don't you prioritize him?
Kwa fedha, nafasi ya juu.
Why don't you prioritize him?
Ile milioni 400, kwa nini usichukue hata milioni 50?
The 400 million, why don't you take even 50 million?
Potelea kwa mbali nikuhurumie hata 10 basi.
Even 10 million.
Lakini unatupa 500,000 kweli?
You give us 500,000.
Mimi sioni.
I don't see.
Kikosi kazi hakioni.
The task force does not see.
Lakini Mungu aliyekufanya unapumua leo nakuona.
But God who made you to breath today, he sees you.
Huyu Mungu anaona.
He sees you.
Anaona hesabu yako.
He sees your numbers.
Na pesa nyingine ni zile ambazo umeziweka pembeni, unataka kuanzisha kampuni ya bajaji.
Sometimes those that you have set aside, you want to start your Bajaj company.
Unazo milioni 150.
You got 150 million.
Wewe una milioni 50 wewe.
You got 50 million.
Umeziweka kwa ajili ya mradi wa bajaji.
You have set aside for Bajaj project.
Mwangalie mwenzako mwambie si ndio?
Ndio?
Mradi wa bajaji.
Mradi wa bajaji.
Bajaj project.
Au mradi wa boda boda.
Mradi wa bodaboda.
Boda boda project.
Na kabisa umeshaziweka pale.
And you have set them aside.
Hapa tunajenga.
And here we are building.
Tunamjengea sio Rogate Zakayo.
We are not building for Rogate Swai.
Tunamjengea sio Ndanshao.
We are not building for Ndashao.
Tunamjengea sio Lutembeka.
We are not building for Lutembeka.
Tunamjengea sio mzee wa kanisa yote.
We are not building for any church elder.
Tunamjengea Mungu aishie.
We build for the living God.
Tunamjengea Mungu aliye hai.
We build for the living God.
Kwa nini usiyatoe maisha yako kama mwenzetu Nehemia?
Why don't you give your life like Nehemiah?
Kinachokuzuia ni nini?
What hinders you?
Hawa majamaa, maadui wa Israeli waliofikiriwa kwamba ni marafiki wa Israeli.
These people, the enemies of Israel that were considered as friends of Israel,
Sikia, walipopata habari,
when they were informed, hear what they say.
Walipopata habari
When they were informed,
Kwanza pale juu mlango wa pili mstari wa 8,
chapter 2 verse 8,
huyu mtu wa Mungu anasema, naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
the king gave me as the good hand of God was upon me.
Lutembeka, mkono wa Mungu mwema aliye juu yuko pamoja na kanisa la Kinondoni kwa ajili ya swala zima la ujenzi.
Lutembeka. The good hand of God, which is up, is with Kinondoni Church for the construction project.
Tunamjengea Mungu aliye hai nyumba, tunamjengea Yawe nyumba, tunamjengea Mungu aishie nyumba, tunamjengea Yesu Kristo mahali pa ibada, na mkono wake ulio na nguvu utakuwa na umekuwa juu yetu.
We construct for the living God. We build a house for Yahweh. We build for the living God our house. We build for Jesus Christ a place of worship. And his mighty hand will be and has been with us.
Phase 1 hatukukwama, phase 2 hatukukwama, phase 3 hatukukwama, na phase 4 naona hatutakwama, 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 hatutakwama.
We have never been stuck. We have never been stuck. Verse 3, we have never been stuck. And verse 4, we are not going to be stuck. We are not going to be stuck. Going to be stuck. Going to be stuck.
Shangilia Bwana kama unataka.
Clap to the Lord if you like.
Hatutakwama, kwa maana mkono mwema wa Mungu aliye juu uko juu yetu.
We are not going to be stuck. Because of the good hand of God on high is upon us.
Sikiza, sikiza.
Listen.
Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto. Nasoma mlango wa pili mstari wa 9. Nikawapa zile nyaraka za mfalme, naye mfalme alikuwa amenipeleka maakida wa jeshi lake na wapanda farasi pamoja nami. Huu ni muujiza.
Now the king had sent captains of the army and horsemen with me.
Maombi yamezaa.
Prayers have given results.
Yaani huyu jamaa hakupewa tu barua
He was not just given a letter,
za kwenda kujitambulisha kwa maliwali wa ng'ambo ya mto.
introduction letter to introduce him to the governor on the other side of the river.
Hakupewa tu makaratasi kwamba huyu mtu anakuja huko ni kwa mkono wa mfalme, mumpokee,
Not only papers was he given, that he comes by the hand of the king, please receive him.
na chochote atakachotaka mumruhusu,
And whatever you will ask, please support him.
na chochote atakachofanya msimzuie.
Please do not forbid him to do anything.
Ule waraka ulikuwa unasema hivyo, lakini hazikuwa nyaraka tu, lakini mfalme alimpa na jeshi.
That is how the letter was stating. It was not only the letter. And the king gave him even the army.
Mfalme alimpa jeshi.
He gave him the army.
Usishangae tuna jeshi pamoja nasi tukijenga hapa.
There's an army with us that we build.
Usituonee tuna jeshi, usituchezee tuna jeshi, usitudharau tuna jeshi, usitudharau tuna jeshi.
We have an army. Do not despise us, we have an army. Do not despise us, we have an army.
Nakwambia usitudharau tuna jeshi, usituone ovyo ovyo tuna jeshi.
Do not despise us. We have an army.
Katika kazi ya ujenzi inalindwa.
In the construction project, it's being protected.
Ndio maana hakuna mtu amevunjika mkono, hakuna mtu amevunjika mguu, hakuna mtu amevunjika mbavu, hakuna mtu ameshikwa na kizunguzungu akapasuka kichwa.
That's why nobody has broken a hand.
Hapa ni parefu, liko jeshi pamoja nasi kanisa.
There's an army with us, an army with our church.
Haleluya!
Hallelujah.
Shangilia, shangilia kama unataka.
Clap, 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 clap.
Shangilia, liko jeshi pamoja nasi.
There's an army with us.
Wewe ulio pamoja nasi ndugu Swai katika maono haya, usiogope, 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 usiogope.
Fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Fear not.
Liko jeshi pamoja nasi.
There's an army with us.
Amina.
Amen.
Ndio
Yes.
hata sasa nakuja hapa, Sanbalati na Tobia, hawa
Now it comes to Sanballat and Tobiah.
waliokuwa huko nyuma wanafikiriwa kama vile nao ni Waisraeli,
They were being considered as Israelites,
halafu ni viongozi juu ya watu,
and they were leaders on top of the people, and they had influence.
halafu wana ushawishi. Ndio Sanbalati maana yake sin,
Yes. Sanballat means sin, and Tobias
na Tobias maana yake Bwana ni Mungu.
means the Lord is God.
Mtumishi wake Mwamoni wa Waliposikia habari hizi,
When they heard of it,
ziliwahuzunisha sana,
it grieved them exceedingly,
kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
because a man had come to seek welfare of the children of Israel.
Nachotaka kusema, wako watu katikati yetu.
What I want to say, there are people in our midst.
Nakwambia huwezi kunikatalia.
You cannot refuse that.
Tunao watu katikati yetu
We have people in our midst
ambao hata hapa tulikofikia ujenzi
who, even where we are in the construction phase, they are not happy completely.
hawana furaha kabisa, hawana furaha kabisa. Walitaka waone tukishindwa awamu ya kwanza,
They wanted to see us defeated in the first phase, that we are weak in the second phase, confused in the third phase,
tukilegea awamu ya pili, tukichanganyikiwa awamu ya tatu, tukishindwa kufanya lolote kuanza awamu ya nne.
unable to do anything in phase 4.
Wako watu
There are people,
wengine huko nao, tukimaliza vikao hapa au kuchangisha hapa, wanaposema nyuma yetu, wanapovisema nyuma yetu, ukivisikia utashangaa.
and you have some of them. After the meeting, what they speak at our backs, when you hear, you will wonder.
Kuna wengine wasingalipenda wawepo siku ya kuchangisha kabisa,
There are people who would like to be there during the construction, the fundraising time.
wakatoka pap siku ya kuchangisha. Jumapili iliyopita hakuwa na habari wako.
And they hear that there's fundraising. They say, oh,
Wananywea kama konokono,
they become small.
wanarudi kwenye mkebe wao.
They go down into their pocket.
Alafu tukipita na michango yetu tunachanga, wanakutazama kama wanapima barabara huku kanisani.
When we fundraise, they just look at us as if they are measuring a road.
Changa, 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 nipe changa, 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 changa.
Contribute. Contribute.
Huko mwana anasema si wachange hao wenye pesa,
Let them contribute. The people with money, let them contribute.
si wachanga wale wenye magari pale nje.
People with cars, let them contribute.
Kutoa sio kuwa navyo.
Giving is not because you have.
Kutoa ni moyo wa Mungu ndani yako.
Giving is the heart of God in you.
Kutoa ni moyo wa Mungu ndani yako.
Giving is the heart of God in you.
Kutoa ni kumcha Mungu na kumweka wa kwanza.
Giving is fearing God and prioritizing Him.
Sema hivyo, sema kutoa ni kumcha Mungu.
Say, giving is fearing God.
Sema kutoa ni kumhofu Mungu na kumweka wa kwanza katika maisha yangu.
Giving is fearing God and prioritizing Him in my life.
Na kuambia kuna mtu pale aseme kabisa, anajikuna tu.
There's a person who does not say.
Aseme chochote.
He doesn't speak anything.
Hey, wacha kabisa. Sisi viongozi tuna kazi.
We leaders have a job.
Kitoi iko kazi. Hawa watu bwana wakakasirika sana.
These people were furious.
Alafu
Then
tunakwenda
we go there.
lakini Sanballat mlango mstari wa 19.
Verse 19.
Lakini Sanballat Mhoroni, Tobias mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya?
But Sanballat,
Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Hawa jamaa, barua zipo lakini hawataki kuziamini.
these people, the letters there, but they laughed and to scorn and despise us. The letters are there, don't want proof.
Nehemia amekuja na barua za mfalme na amezionyesha,
He came with the letters of the king and showed the letters.
lakini hao wanataka kufanya fitna kwamba Nehemia anataka kumwasi mfalme.
And they want to say Nehemiah is rebelling against the king.
Ndipo nikawajibu,
Then I answered them and said,
nikawaambia, Mungu wa mbinguni, nataka tusome maneno hapa pamoja.
let us say, God of heaven, let us read together in Swahili.
Soma pamoja nami tafadhali, tafadhali nakuomba, tafadhali soma pamoja nami.
In Swahili. Follow. Read in Swahili with the preacher.
Sema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Sema vizuri, kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga.
Lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Then answered I them and said unto them, God of heaven will prosper us. Therefore we his servants will arise and build, but you have no portion, no right, no memorial in Jerusalem.
Hawa watu ni wavunja moyo.
These people were discouraging other people.
Wako kila mahali,
They are everywhere.
hata kwenye kikao cha Bwana Yesu.
Even in the meeting of the Lord Jesus Christ.
Wengine walimwambia Bwana, unavyosema utakufa, utakufa, sisi inatuudhi sana, usiseme hizo.
Others told him, when you say you're going to die, you're going to die. Don't say that. We are not happy with it.
Mpaka Yesu akamwambia Petro, ondoka mbele zangu shetani.
And Jesus told Peter, go behind me, Satan.
You need to be courageous.
Lazima uwe na ujasiri.
Very courageous.
Lazima uwe na ujasiri.
Kama hutakuwepo huwezi kufanya kazi ya Mungu.
Kama hutakuwepo huwezi kufanya kazi ya Mungu.
If you not be courageous, you cannot do the work of God.
Hata kusimama hapa leo mimi nikwambie,
Kusimama hapa leo mimi
Even standing up here, I'm telling you,
kwa kweli nimesimama hapa kwa sababu ya ujasiri.
I'm standing here because of courage.
Bila ujasiri nisingesimama hapa leo.
Without courage, I could not stand up here.
Bila ujasiri nisingalitoka kitandani mwangu leo.
Without courage, I would not get out of the bed today.
Bila ujasiri nisingalitoka nje ya kizingiti cha mlango wangu leo.
Without courage, I wouldn't go outside the door.
Lakini nimesema katika jina la Yesu, nitakwenda kumwabudu Bwana.
But I said, in the name of Jesus, I'm going to worship the Lord.
Nitaingia katika nyumba ya Bwana.
I'll enter into the house of the Lord.
Nitamshukuru na kumwabudu pamoja na watakatifu wengine.
I'll thank you and worship you with other saints.
Lakini huwezi kuhubiri leo.
But you cannot preach today.
Nikasema ninaweza kuhubiri leo.
I said I am able to preach today.
Kazi ya Mungu inahitaji ujasiri kanisa.
The work of God needs courage, church.
Kazi ya Mungu inahitaji ujasiri wanawake.
The ministry of God needs courage, women.
Kazi ya Mungu inahitaji ujasiri wanaume.
The work of God needs courage, you men.
Kazi ya Mungu inahitaji ujasiri vijana.
The work of God needs courage, you young men.
Huyu mtu akasema ninyi hamna sehemu, hamna fungu hapa.
He said, you have no portion, no part.
Hamna. Tokeni kabisa.
Get out.
Lakini sisi tutajenga nyumba, tutajenga msingi, tutajenga ukuta, tutajenga gate, tutamjengea Bwana.
But we will build the house. We'll lay the foundation. We'll build the wall. We'll build the gates. We shall build for the Lord.
Sisi tutafanya.
We will do it.
Lutembeka na wale kikosi kazi na wale
Lutembeka. And the task force.
Na wale watoaji wazuri
watoaji wazuri, waambie ninyi
And the good givers.
waambie nyinyi hamuoni.
hamuoni, wapo
I'm telling you, you don't
Wako wazomeaji hapa.
wazomeaji hapa ndani.
There are mockers inside here.
Nikwambie kweli, tunao wazomeaji hapa ndani.
I'm telling you, there are people that are mocking.
Tunao watu wanaosema ya kwamba hatufiki mbali.
There are people who said we will not go far.
Wakiona ramani hii wanasema impossible.
When they see the design, they say it is impossible.
Impossible. Wakati nikijenga pale kwangu Salasala,
When I was building in my place at Salasala,
nimeshaweka msingi tu.
when I had laid down the foundation,
Alikuwa kijana wangu Ephraim, Mungu ambariki kijana yule, na Mungu amemuita kuwa mchungaji.
there was my young man Ephraim, God bless him.
Alinifanyia mema mno yule kijana Ephraim Mahondo.
He did quite good, Ephraim.
Mungu amkumbuke na ambariki sana.
May God remember Ephraim and bless him.
Alikuwa pale.
He was there.
Sasa akaja mchungaji mmoja naye mfahamu, niliyefikiri rafiki yangu pia.
One senior pastor came whom I know.
Alipoangalia ule msingi, Ephraim ananiambia, yule baba ametembea katika msingi wote
When he looked at the foundation, Ephraim is telling me, that man, he walked around the foundation,
akisema kwa Kiingereza, this is impossible.
saying in English, this is impossible.
Hii haiwezekani. This is impossible.
Haiwezekani. This is
Is too big. This is impossible.
haiwezekani, ni kubwa sana.
It is too big. This is impossible.
Haiwezekani, ni kubwa sana.
This is impossible.
Haiwezekani, ni kubwa sana.
I tell you, this is impossible.
Nakwambia haiwezekani.
Impossible.
Haiwezekani.
Impossible.
Haiwezekani.
Yule bwana ni msomi.
That is a learned brother.
Msomi wa chuo kikuu.
Are you
Aliponiambia,
Aliponiambia nikaja nikasema it is possible.
It is possible.
When he told me, nikaenda nikaanza kusema inawezekana.
It is possible. It is possible.
Inawezekana. It is possible.
Inawezekana.
It is possible.
Inawezekana. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. It is possible.
Inawezekana. Mashetani mmeshindwa.
Demons, you are defeated.
Ushirikina mmeshindwa.
Sorcery, you are defeated.
Chuki mmeshindwa.
Hatred, you are
Wivu
Wivu
defeated.
mmeshindwa.
umeshindwa.
Jealousy, it is
Inawezekana.
Inawezekana.
possible.
Hey, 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 hallelujah.
Hallelujah.
Nikaona nimepandisha linta,
Up to the lintel stage,
nikaona nimepandisha wall plate,
Up to the wall plates.
Pale nilikaa.
Then I paused.
Tofali la mwisho nilikaa.
The last brick I paused.
Niliishiwa kabisa.
I was bankrupt.
Kwa sababu nilishasema sitaki mchango.
I said no contributions.
Ule mchango ulikuwa na manyanyaso mengi
Because there are a lot of suffering.
na maneno vijembe vijembe vya ajabu.
And a lot of words.
Unajua Kalinga, we unanisema tu huko, unanisema huko, unanisema huko.
You backbite me there, you backbite me there.
Lakini Mungu anayenipenda ananisaidia tu kujua.
And there is somebody who loves me and he helps me to know.
Kijana mmoja hapa kanisani amekwenda chuo kikuu East.
One person here at the church, he went to East.
Amesoma sijui temu 2 au 3.
He went 2 times or 3 times.
Na pale unasoma temu 3
Kwa mwaka, temu tatu kwa mwaka, temu tatu kwa mwaka.
And there are 3 times per year there.
Yeye alikuwa amesoma mbili.
And he was studying 2 terms.
Amekuja likizo.
Came on leave.
Kwenye daladala
Yuko kwenye daladala na mpendwa mwingine. Kwenye daladala.
He was in the Daladala with the other brother.
Leo unamsengenya mchungaji wako hata kwenye daladala.
msengenya mchungaji wako hata kwenye daladala.
Backbiting your fellow pastor, even the Daladala.
Anasema mchungaji Swai bwana mtu wa ajabu sana.
Pastor Swai,
Yaani ni mgumu wa madhabahu yule jamaa, ni mgumu wa madhabahu.
he doesn't allow his altar.
Hatoi madhabahu kabisa, hatoi madhabahu kabisa.
He doesn't allow his altar.
Yaani yule mzee mgumu wa madhabahu bwana.
This person, he doesn't allow his altar. Oh.
Sijaona mtu kama yule.
I've never seen such a person like him.
Gumu sana, hatoi madhabahu.
He doesn't allow his altar.
Yaani sisi wengine sijui ndio akina nani, hatoi madhabahu kabisa.
He doesn't allow his altar.
Lakini wewe umesoma temu 2 tu chuoni.
Just 2 terms at the college.
Una haki gani ya kudai madhabahu?
What right do you have to claim the altar?
Huwa nawapa watu madhabahu mwaka wa pili au wa tatu.
We give the altar on the second or third year.
Mwaka wa kwanza sikupi madhabahu.
First year, we don't give you the altar.
Mchanga sana, bado naumbwa.
You are still being formed.
Nikaja pata habari hata za kwenye daladala Lutembeka nazipata.
I was informed even on the Daladala.
Hata kwenye daladala huwezi kuamini.
Labda mkiongelea chooni.
Labda ukiongelea chooni tu ndio sitapata habari.
Maybe if you speak to the toilet is when I will not hear.
Basi bana, nikangoja pale, nikaendelea kuomba na mdada na watoto.
I continue to wait.
Kama kuna kitu tumeombea kweli kweli, mimi na mke wangu na watoto,
If there's a thing we prayed for, I and my wife, and for a lot of years, that God may give us our own place.
na kwa miaka mingi, Mungu atupe mahali petu wenyewe. Hadithi ilikwenda kama ilivyokwenda,
But it went the way it went, and God gave us our own place.
na Mungu akatupa mahali petu. Nilisema mahali pale,
I said that place,
kama watakumbuka wale watu waliokuja kunisaidia kuweka wakfu,
if they will remember the people who came when we were launching it,
nilisema kama majirani wangalinielewa,
if neighbors would understand me,
ningaliweka kibao kwamba hapa ni mahali akaapo Mungu, ni nyumba ya Mungu, isiitwe kwa jina langu kabisa,
I would put a signpost and say, this is the house of God.
kwa sababu ni muujiza kutoka kwa Mungu.
Because it's a miracle from God.
Nisingalipenda paitwe kwangu, paitwe pa Mungu.
I wouldn't like it to be called my place.
Kuna mtu alikuwepo siku ile nikisema hayo? Nani alikuwepo?
Was there a person when I was speaking those words?
Au ni zamani sana? Dokta alikuwepo.
The doctor was there.
Sasa nasema
But I'm saying,
simama.
stand up.
Simama kwenye eneo lako.
Be in your position.
Kama umeokoka kweli, kama Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wako kweli,
If you're saved, if Christ Jesus is the Lord and your Savior,
kama umemuonja Yesu katika maisha yako kweli,
if you have tested Jesus in your life,
kama umeitwa kuwa Mkristo na mtumishi wa kanisa hili kweli,
if you have been called to be a Christian and a servant of this church,
kwa ajili ya kazi yoyote ile Mungu atakayetuita na kutupa kufanya,
for any ministry that God will call us to do,
simama katika eneo lako.
be in your position.
Usimkubali shetani aingilie hiyo himaya.
Ingilie hiyo himaya.
Do not allow the devil to
Mwambie shetani
Mwambie shetani
interfere in your place.
no kubwa, no.
no kubwa, no.
Say big no to Satan.
No devil, no.
No, devil, no.
Say big no to Satan.
Mimi na Mungu tutamtumikia Yesu.
I and my household,
Mimi na Mungu tutaihubiri Injili.
we shall preach the gospel.
Mimi na Mungu tutasimama Mwananyamala kwa kopa.
I and God, we will preach the gospel at Mwananyamala kwa Kopa.
Mimi na Mungu tutamaliza jengo hili zuri na kuhamia mwaka huu.
We shall finish this structure and enter this year.
Wewe shetani ondoka.
You Satan, get out.
Huna nafasi na huna sehemu katika nyumba ya Mungu.
You have no portion, no chance in the house of God.
Kama ni mtu anakushawishi ndivyo sivyo,
Kama ni mtu anakushawishi ndivyo sivyo,
If somebody is
mwambie rafiki yangu
mwambie rafiki yangu
putting you I
samahani.
samahani.
Sorry.
Nipishe, kaa pembeni, niendelee na safari.
Get out. Get out. I will continue with my journey.
Katika kitabu kile cha safari ya msafiri,
In the book of the Journey of the Traveler,
kuna watu wanatembea safari ya mbinguni, wanamkuta mtu mmoja amepumzika mbele yao,
there are people who are walking the heavenly travel. And one person was resting in front of them.
wakija amechoka kuendelea na safari.
He was tired. I was unable to move forward.
Walipomkuta akajieleza amechoka,
And when they found him, he told them, I'm tired.
hawezi kuendelea.
He could not continue.
Nafikiri aliongea kama na wao angalijiunga wapumzike.
And he was like asking them to rest.
Wale waliomkuta pale wakasema hapana, kazi na safari bado iko mbali, hatuwezi kupumzika hapa, tumeitwa kuendelea na safari.
And they told him, no. We still have the journey ahead of us. We cannot rest here. We have been called to go on with the journey.
Kanisa tumeitwa kuendelea na safari.
Church, you have been called to go on with the journey.
Watumishi wa Mungu tumeitwa kuendelea na safari.
Servants of God, you have been called to move on with the journey.
Simama pale ulipo, simama pale ulipo, na kuomba usimame pale ulipo.
Stand up wherever you are. Stand up wherever you are. I'm asking you, stand up wherever you are.
Sema nimeitwa kuendelea na safari.
Say, I've been called to continue with the journey.
Sema nimeitwa kuendelea na safari.
I've been called to continue with the journey.
Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, alafu mtu mwingine akakwambia si leo,
If you want to give your life to Jesus, and one person said, not today.
au hayo hayapo, au unadanganywa na wale watu, huyo mtu muweke pembeni, amekuwa kikwazo cha ufalme wa mbinguni kwako.
They are not there. You are just being deceived by those people. Put aside that person. Has been a barrier to the kingdom of heaven to you.
Mwambie kaa pembeni, siku yangu ni leo, siku ya wokovu ni sasa.
Say, stay aside. My day is today. The day of salvation is now.
Mimi na mimi mwenyewe nitampa Yesu maisha yangu.
I and I myself will give my life to Jesus.
Katika mambo ya ufalme wa mbinguni huwa hayahitaji mjadala, huwa hayahitaji kwenda kama kundi.
In the things of the kingdom of heaven, they need no discussion. They don't need a crowd.
Ungoje mme wako kwanza naye akubali kuokoka, nimngoje mke wangu naye akubali kuokoka, nimngoje baba na mama kwanza naye akubali kuokoka.
Wait for your husband to accept salvation. Wait for your wife to accept salvation. Wait for your parents to accept salvation.
Hiyo huwa haipo, ni wewe na Bwana Yesu.
It is not that way. It is you and the Lord Jesus.
Chonga njia twende mbinguni, chonga njia twende mbinguni.
Go to heaven. Prepare a way and let's go to heaven.
Mpe Yesu maisha yako, twende mbinguni.
Give your life to Jesus and let's go to heaven.
Njoo toa na kutumika, twende mbinguni.
Come, give, minister, and let's go to heaven.
Mshangilie Bwana, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi.
Clap to the Lord because God is with us.
Mungu yuko pamoja nasi.
God is with us.
Tuwe na ujasiri wa Nehemia aliyemuona Mungu yuko pamoja naye.
Let's have the confidence of Nehemiah, who saw that God was with him.
Kanisa la Kinondoni, Mungu yuko pamoja nasi.
Church of Kinondoni, God is with us.
Wanaume wa Kinondoni nawaambia, Mungu yuko pamoja nasi.
The men of Kinondoni, God is with us.
Wanawake wa Kinondoni, nataka mkubali, muelewe kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yesu Kristo yuko pamoja nasi.
Women of Kinondoni, God of Jesus Christ is with us.
Sema amina kubwa.
Sema amina kubwa.
Say big amen.
Shangilie Bwana.
Shangilia Bwana.
Clap to the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Funga macho yako pale ulipo.
Close your eyes wherever you are.
Unahitaji kuzielewa habari hizi
You need to understand this information,
kwamba Mungu yuko na wewe kivyako vyako.
that God is with you personally.
Usingoje watu wengine.
Do not wait for other people.
Usisikilize ya watu wengine.
Do not listen to other people.
Mungu amekuita kumtumikia,
God has called you to save him.
msikilize yeye.
Listen to him.
Yuko pamoja naye.
He is with you.
Nguvu zake ziko pamoja naye.
His powers are with you.
Neema yake iko pamoja nawe.
His grace is with you.
Uwezo wake wa kutumika uko pamoja nawe.
His ability to save is with you.
Mwangalie yeye.
Behold him.
Twende mbele.
Let's move forward.
Mtumikie Mungu wako.
Save your God.
Unataka kuokoka?
You want to be saved?
Usingoje majadiliano yamalizike ili muamue kwa pamoja.
Do not wait for any discussion. That you may jointly decide.
Hakuna kitu uamuzi wa pamoja katika swala la kwenda mbinguni.
There is nothing like joint decisions in the issue of going to heaven.
Unaponya lwako kama Lutu alivyoponya lwake,
You heal your own. Just as the Lord escaped himself,
akamwacha mke wake akiwa nguzo ya chumvi, yeye akatoka akakimbilia mji wa makimbilio wa Soari.
he left his wife to be a pillar of salt. And he escaped and he went to Saul.
Jiponye nafsi yako, kimbia kama Lutu, mpe Yesu maisha yako.
Escape and save yourself. Run as Lot. Give your life to Jesus.
Tena ni sasa hivi.
And now,
Unasema mchungaji, unaweza kusema mhubiri, unaweza kusema Askofu Swai,
You're saying, Pastor. You can say preacher. You can say Bishop Swai.
unaweza kusema mtumishi wa Mungu.
You can say servant of God.
Nataka kuokoka, sina wa kujadiliana naye
I need to be saved. No discussion with any other person.
na hakuna sababu.
And there's no reason.
Nampa Yesu maisha yangu.
I give my life to Jesus.
Inua mkono wako,
Show up your hand.
inua mkono wako popote ulipo, inua mkono wako,
Show up your hand. Wherever you are, show up your hand.
inua juu kabisa. Naona mkono mmoja wa mdada pale, inua juu kabisa.
Show up your hand.
Kama kuna mtu uko juu, hapa chini kama kuna mtu, inua mkono wako, weka mkono wako juu ni uone.
If there's a person on top there or down there, if there's a person, show up your hand. Show up your hand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usinyoshe hivi, nyoshe kabisa hivi.
Show up your hand.
Njoo hapa mbele tukuombee.
Come forward, we shall pray for you.
Njoo tuubariki moyo wako.
Come, we shall bless your heart.
Njoo tuyabariki maisha yako.
Come, we shall bless your life.
Na kama kuna mgonjwa, mgonjwa hasa, sio ni tabia tu ya kuja mbele kwa sababu wameitwa wagonjwa.
If there is a sick person, any sick person, you are really sick. If you're sick
Unakuja mbele kwa sababu kweli unaumwa.
and you come that truly you're sick, come, the Lord will do it.
Njoo Bwana akutendee. Njoo.
Come.
Kuna dada alinyosha mkono pale.
The sister raised her hand there.
Umeghairi dada? Yeah. Fanya haraka.
Hasten.
Fanya haraka.
Hasten.
Dada umeghairi hapo? Umeghairi? Haya. Kanisa mshangilie Bwana Yesu.
Church, clap to the Lord Jesus.
Wasogeze mbele kabisa.
Let them come close.
Wabane, wabane kabisa mbele. Kuna mgonjwa?
Any sick person?
Wako hapo. Nani? Aha. Okay. Kanisa nyosha mikono kwa watu.
Church, stretch your hand forward.
Nyosha mikono kwao.
Stretch your hand forward.
Tuseme kwa pamoja,
Let's jointly say,
tuwalete wapendwa hawa kwa Bwana.
bring them before the Lord.
Na tuamini kwamba inawezekana.
And trust that is possible.
Wasaidie hawa watu waliokuja mbele, Kitoi na Enos na Nshende Nshao na Witness, na wasaidie watu wajue kwa nini wako mbele na watafanyiwa nini.
Help them that have come forward. Understand why they are here.
Wasisimame tu. Mungu atawatendea sasa hivi.
God will do it right now.
Haya, tuombe. Joseph Enos, tuombe.
Joseph Enos, let us pray.
Sema, ee Bwana Yesu, naja mbele zako saa hii.
Say, oh Lord Jesus, I come before you now.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Siwezi kujiponya mwenyewe.
I cannot save myself.
Siwezi kujiokoa mwenyewe.
I cannot save myself.
Na kuomba Mwokozi wangu uje ndani mwangu, unibadilishe, uniokoe roho yangu, uniokoe nafsi yangu, uniokoe mwili wangu, uniokoe maisha yangu.
I'm asking you, Savior, come into my heart, transform me, save my spirit, save my soul, save my body, save my life.
Unipe neema ya kukujua Yesu.
Give me the grace to know you, Jesus.
Unisaidie kuacha dhambi.
Help me to stop sin,
Nitembee katika maisha matakatifu.
that I may walk in holy life
Nijifunze neno lako.
and learn your word,
Niweze kuishi maisha safi
that I may live clean life
na kuenenda pamoja na kanisa
and walk together with the church
katika uaminifu kama Biblia inavyofundisha.
in faithfulness as the Bible is teaching.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Cancel my name in the book of judgment.
Niandike sasa kwa damu yako Yesu katika kitabu cha uzima wa milele.
Write it now by your blood, Jesus, in the book of everlasting life.
Asante Mungu kwa kuniokoa.
Thank you, God, for saving me.
Asante Bwana Yesu kwa kuniosha moyo na maisha yangu.
Thank you, Lord Jesus, for washing my heart and life.
Kuanzia leo mimi si mwenye dhambi tena, bali nimeokoka, ni mtakatifu, mcha Mungu, mtoto wa Mungu, mrithi wa uzima wa milele pamoja na Bwana Yesu.
From today, I'm no longer a sinner, but I've been saved, a holy one, a God-fearing child of God, a heir of the everlasting life, together with the Lord Jesus.
Nihudumie mwili wangu Bwana, nihudumie viungo vyangu Bwana, Nasimama kinyume na magonjwa.
Minister to my body, O Lord Jesus. Minister to my Soul. I stand against the diseases.
Nasimama kinyume na nguvu za giza.
I stand against the powers of darkness.
Nasimama kinyume na pepo wabaya.
I stand against the evil spirit.
Ninaulani ushirikina.
I cast superstition.
Nalani uchawi.
I cast witch.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Uniponye Bwana.
Heal me, Lord Jesus.
Niponye tumbo.
Heal my stomach.
Niponye kifua.
Heal my chest.
Niponye kichwa.
Heal my head.
Niponye mifupa.
Cure my bones.
Niponye via na tumbo la uzazi.
Cure my reproductive organs.
Niponye miguu yangu.
Cure my feet.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
E Bwana, magonjwa yasitawale, bali wewe utawale maisha yangu.
Oh, Lord God. Diseases should not reign, but you reign over my life.
Afya njema iwe sehemu ya maisha yangu.
Good health be part of my life.
Asante Mungu kwa kunisikia, kwa kunigusa na kuniponya.
Thank you, God, for hearing me, for touching me, and healing me.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, pray for these people.
Omba juu ya watu hao. Omba juu yao.
Pray for these people.
Oh Bwana, rehemu watu wako.
Oh, Lord God, have mercy upon your people.
Saidia watu wako.
Help your people.
Tia moyo watu wako.
Encourage your people.
Wape uponyaji wa kweli.
Give them true healing.
Watakase mioyo na maisha yao.
Sanctify their hearts and life.
Wape kuishi maisha matakatifu.
Give them holy life.
Wape kuishi maisha ya afya njema.
Give them to live good health.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naomba wale watu waliokuwa wamemaliza michango yao yote waje mbele.
Those who had given all their contribution, come forward.
Hawa watu waliookoka, ndugu, wasaidie.
Those who are saved, help them.
Wasaidie, wasaidie.
Help them.
Msiwache kabisa.
Do not leave them.
Msiwache, msiwache.
Do not leave them.
Dokta, huyo binti amesemaje? Okay. Naomba waliomaliza michango yao ya ujenzi njooni mbele.
If you had finished your contribution, construction contribution, praise team,
Naomba praise team, fanyeni haraka kidogo tumalize ibada.
you hasten, you hasten,
Fanyeni haraka kidogo.
hasten,
Yes. Naomba mafuta mengi hapa. Naomba mafuta mengi hapa.
bring a lot of oil. Bring a lot of oil.
Halo. Sawa sawa. Fanya haraka kidogo. Wachungaji na waombeni upande huu wangu wa kushoto.
Pastors, come to my left side.
Aha. Natosha, natosha. Weka weka hapo. Hebu shika kifua chako namna hii.
Hold your chest.
Sema, Mungu Baba, ninakushukuru kwa rehema na rehema zako.
Say, oh God the Father, I thank you for your mercies.
Nakushukuru kwa huruma na rehema zako.
I thank you for your compassion and mercies.
Asante Mungu kunipa maisha.
Thank you for giving me life,
Maisha ambayo pia sijabaki hivi hivi.
the life that have not remained the same.
Umeniwezesha Bwana kwa fedha na mali.
You have enabled me with money and riches,
Umeniwezesha kuishi vizuri pale nyumbani.
enabled me to live well at home.
Umenipa neema ya kutembea njiani bila aibu.
Given me the grace to walk on the way without being ashamed.
Asante kunipigania kazini,
Thank you for fighting for me in my workplace,
hata katika shughuli zangu binafsi.
even in my personal businesses.
Zaidi ya mambo yote Bwana, nakushukuru, ninakutukuza kunipa huu moyo wa kuchangia kazi yako,
Above it all, I thank you. I glorify you, giving this heart to contribute for your work.
na kwa utii na unyenyekevu wote
And with all obedience,
na kwa hofu takatifu
with fear,
nimekupa nafasi ya kwanza
I'm giving you the first place
katika fedha na mali zangu.
in my money and possessions.
Asante kuniwezesha Bwana
Thank you for enabling me
kuishi maisha ya namna hiyo mbele zako.
living such a life before you.
Na sasa naupokea mbaraka huu
And now I receive this blessing
kwamba nimemaliza awamu ya 4 ujenzi.
that I finished the fourth phase of construction.
Bwana utaniinua vya kipekee.
Lord, you lift up me in a special way.
Bwana utanisogeza hatua nyingine ya juu,
Lord, you will send me to another step.
hatua 2, 3, 4
Three steps back
za maisha mazuri ya kiuchumi.
of good economic life.
Utaniokoa na maadui na watesi,
You will save me from enemies and oppressors,
wale wanaotaka nishindwe,
those who want me to fail, those who want me to be bankrupt,
wanaotaka nifilisike, wanaotaka niwe mtu duni.
those who want me to be poor.
Kwa mbaraka huu Bwana,
With this blessing,
hawa watu na hizo roho zimeshindwa.
these people and those spirits have been defeated.
Nipe neema ya kujitolea
Give me the grace to devote myself
na kutumika zaidi na zaidi.
Zaidi na zaidi.
and to be used more and more.
Hatua hii isinipe kiburi,
Hatua hii isinipe kiburi,
This state should not make me pompous.
isinipe majivuno,
I should not be pride.
isinipe kudharau wengine,
kudharau wengine,
That I should not despise other people.
bali unisaidie kuendelea kunyenyekesha mbele zako.
bali unisaidie kuendelea kujinyenyekesha mbele zako.
Help me to continue to humble myself before you.
Unibariki Bwana,
Unibariki Bwana,
Bless me, O Lord.
unibariki Bwana,
unibariki Bwana,
Bless me, O Lord.
unibariki Bwana,
unibariki Bwana,
Bless me, O Lord.
uniinue Bwana,
uniinue Bwana,
Lift me up, O Lord.
uniinue Bwana,
uniinue Bwana, na
Lift me up, O Lord.
na upanue mipaka ya himaya
upanue mipaka ya himaya yangu
And extend the territories of my
yangu
katika
katika
kingdom.
jina la Yesu.
jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Njoo hapa na imani hiyo.
Njoo hapa na imani hiyo.
Come with that faith.
Tunaanza pale, Peter.
Tunaanza pale, pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Come, cross over.
Sogea, sogea kule. Ninyi mtakuwa mnaweka mikono juu yao. Bwana akubariki sana kwa utoaji. Bwana akubariki kwa neema hii ya utoaji. Bwana akubariki binti yangu kwa neema ya utoaji. Kwa neema ya utoaji ubarikiwe sana. Kwa neema kubwa ya utoaji ubarikiwe sana. Kwa neema kubwa ya utoaji ubarikiwe sana. Kwa neema kubwa ya utoaji uzidi kubarikiwa. Bwana azidi kukubariki. Kwa neema ya utoaji Bwana azidi kukubariki.